Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine iliyo njema ambayo imepata kibali machoni pa Mungu kwako wewe pamoja na mimi tuweze kujifunza neno la Mungu. Tumekuwa tukiangalia ya kwamba Mungu anazungumza sana na watu wake katika siku za leo, siku za Agano Jipya, kupitia neno lake. Na tukasema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na kipindi kilichotangulia tulikuwa tunaangalia ikiwa Mungu anasema na sisi kupitia neno lake, kupokea kwetu neno la Mungu kukoje? Ni kwa kiwango gani na kwa jinsi gani tunaliitikia neno la Mungu? Tunapolisikiliza neno la Mungu, tunamsikiliza Mungu aseme nasi. Na Mungu kila wakati anasema na sisi kupitia neno lake, kupitia Biblia. Na tukasema Biblia inatueleza wazi jinsi inavyotupasa kuliitikia neno la Mungu katika namna zake zote. Biblia inatueleza wazi jinsi inavyotupasa kuliitikia neno la Mungu katika namna zake zote. Lazima tusikilize neno la Mungu kwa shauku. Lazima tusikilize neno la Mungu kwa shauku. Kila mahali katika Biblia, mahali ambapo Mungu alikuwa anaongea na watu wake, watu wake walikuwa na shauku ya kumsikia. Tunakumbuka katika ule mlima wa Sinai, mlima ambao Musa alikuwa ameenda kuongea na Mungu. Kila wakati Mungu alipokuwa anajitokeza kwa ajili ya kusema na wana wa Israeli, Biblia inaeleza jinsi ambavyo walikuwa wanaandaliwa. Wanaambiwa wafue nguo zao, waoge, wawe safi, na hawakuruhusiwa kutoka kwenye mahema yao. Walisimama mlangoni na walijiandaa, walikuwa na shauku ya kumsikia Mungu. Ingawa walimuogopa, ingawa walikuwa na hofu kubwa, na wakati mwingine walimwambia Musa, tunaomba tu uzungumze na huyo Mungu alafu uje utuambie, sisi hatutaki kumsikia. Lakini walijiandaa. Mpendwa msikilizaji, ninataka tuangalie hii changamoto. Kwa nini kizazi cha leo hakichukulii umakini, hakichukulii umuhimu, hakina shauku kubwa ya kumsikia Mungu, ya kumsikia Mungu? Kwa nini kizazi cha leo kinaishi ili mradi, yani ile shauku ya kumsikia Mungu haipo? Naweza ukawa umeokoka, unaabudu, unaenda kanisani, lakini ile shauku ya kumsikia Mungu haipo. Lakini Biblia inatueleza jinsi ambavyo tunatakiwa kuliitikia neno la Mungu katika namna zake zote. Lazima tusikilize neno la Mungu kwa shauku. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Lakini inasema mkimtafuta kwa bidii. Kwa bidii ni nini? Ni ile shauku ya kumsikia Mungu. Ni ile shauku ya kumsikia Mungu. Biblia imekuwa kama kitabu cha ziada. Kitabu cha ziada. Tutasoma magazeti, na siku hizi uzuri maredio yote yanatusomea magazeti. Na chaneli zote za TV zinatusomea magazeti. Utakuta magazeti, hata ukiingia kwenye YouTube utakuta magazeti ya leo yameanikwa pale. Kwa watu watasoma magazeti, watayapekua yote, watageuza upande wa michezo, lakini habari ya neno la Mungu ni kidogo sana. Na dini nyingi sasa hivi hazijalipa neno la Mungu kipaumbele. Nyingi zimeweka mkazo katika mambo mengine, lakini neno la Mungu halijapewa kipaumbele. Na kama neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe, ikiwa Mungu ndiye Mungu mwenyewe, tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali kumsikiliza Mungu, tusipojali kumwitikia Mungu, tusipojali? Tumesema ni lazima tusikilize neno la Mungu kwa shauku. Lakini tukasema ni lazima tulisifu neno la Mungu. Kulisifu neno la Mungu ni sawa na kumsifu Mungu mwenyewe. Tukasema ni lazima tukubali kile ambacho neno la Mungu linasema, tukubali kile ambacho neno la Mungu linasema, kwamba neno la Mungu linasema kweli. Unajua kule Kenya bwana, mahakama ilipokuwa inaendesha ile kesi ya Odinga aliyemshtaki Ruto, wote walikubali ya kwamba watakubali maamuzi ya mahakama, na ndivyo walivyofanya. Sisi tumeamua kumpa Mungu maisha yetu. Tumemchagua Mungu katika maisha yetu. Sasa kitu cha kushangaza ni kwa nini hatukubali kile ambacho Mungu anasema na sisi? Mpendwa msikilizaji, hii ni changamoto nataka tuitatue leo. Tusaidiane, tuzungumzane. Kwa nini ikiwa tumeamua kumfuata huyu Yesu, ikiwa tumempa Mungu maisha yetu, ikiwa tumemchagua huyu Mungu aliye hai, kwa nini hatukubali kile Mungu anachosema nasi kupitia neno lake? Ni swali ambalo unaweza kuanza kuandika. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Unaweza kuanza kuandika majibu yako, alafu baadaye baadaye tutayasoma.
Yes, tuandikie maoni yako kupitia 0753973002, 0753973002. Endelea kutuandikia maoni yako kuhusiana na swali hilo.
Lazima tusikilize neno la Mungu kwa shauku. Ni lazima tulisifu neno la Mungu. Ni lazima tulipende neno la Mungu. Ni lazima tukubali kile ambacho neno la Mungu linasema. Lakini pia tunatakiwa tulihifadhi ndani sana ya mioyo yetu. Na hii tumeongea kwa herufi kubwa mno. Watangazaji hapa wanasema loud speaker. Tumeliongea kwa herufi kubwa mno ya kwamba hili neno la Mungu, ili tuweze kushinda katika hii vita ya imani tulio nayo, ni lazima tulihifadhi ndani sana ya mioyo yetu. Tunawezaje kulihifadhi ndani sana hili neno la Mungu ndani sana ya mioyo yetu? Ni lazima tulisome, ni lazima tulikariri, ni lazima tulitafakari, tulicheue. Tukishafanya hivyo, hili neno litakaa ndani sana ya mioyo yetu. Zaburi 119 mstari wa 11 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Nisije nikakutenda dhambi. Ni lazima tulihifadhi ndani sana ya mioyo yetu ili tusije tukamtenda Mungu dhambi. Kama ndani sana ya moyo wako hamna neno la Mungu, ni obvious wewe unatenda dhambi. Kulingana na Biblia inashuhudia wazi ya kwamba wewe, kama sina neno la Mungu ndani ya moyo wangu, ni lazima nitakuwa ninamtenda Mungu dhambi. Unajua neno la Mungu, nilisema kipindi kilichopita, hili ndilo linatuambia usiibe. Sasa hilo neno linalosema usiibe haliko ndani ya moyo wako. Kwa nini usiwe mwizi? Neno la Mungu linasema usimwambie jirani yako uongo. Kama hilo neno haliko ndani sana ya moyo wako, kwa nini usiwe mwongo? Neno la Mungu linasema na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa nini usiogope kusema Uongo. Ikiwa umesoma ile Matendo 5, jinsi ambavyo Anania na Safira walikubaliana na mitume kwamba kila mtu akauze kiwanja chake na thamani yake ailete ile fedha miguuni kwa mitume. Na Anania na Safira mkewe wakaenda wakauza, alafu wakaleta nusu ya thamani ya ile pesa. Na walipokuwa wanaleta, Anania anamkabidhi Petro. Roho Mtakatifu akamwambia Petro, hii sio thamani ya kiwanja. Hii sio thamani. Roho Mtakatifu akakataa. Mungu akamstua Petro. Petro akamwambia, kwa nini mmekubaliana kumdanganya Roho Mtakatifu? Kama umesoma hilo andiko, huwezi kuwa mdanganyifu, huwezi kumdanganya Mungu. Huwezi kuja na fungu la 10, badala ya kuleta fungu la 10 unaleta fungu la 20 au la 30. Umepata milioni, badala ya kuleta laki unaleta 50,000 madhabahuni. Kama unajua habari ya Anania na Safira, huwezi kumchezea Mungu, huwezi kumtania Mungu. Sasa ukosefu wa neno la Mungu ndani ya mioyo ya watu wengi, wamejikuta wanaishi maisha yaliyojaa hila, yaliyojaa udanganyifu, yaliyojaa dharau. Wamejikuta wanaishi maisha ya wizi na udanganyifu mwingi kwa sababu ya kutokuwa na neno la Mungu. Kinachosikitisha, tuna maneno ya Mungu tuliyoyakariri akilini, tuna maneno ya Mungu yaliyoko mdomoni, lakini hayako moyoni, hayako moyoni. Kwa neno la Mungu tunatakiwa tuliweke, tulihifadhi ndani sana ya mioyo yetu, lakini tunapaswa kulitumainia. Kulitumainia neno la Mungu ni sawa na kumtumainia Mungu, kuweka tumaini letu katika Mungu na katika ahadi zake. Lakini lazima tutii kile tunachoamriwa kupitia neno la Mungu. Ni lazima kulitii neno la Mungu. Kulitii neno la Mungu ni sawa na kumtii Mungu, ni sawa na kuitii sauti ya Mungu. Lakini neno la mwisho tulisema Mungu anawaongoza wale wanaohudumu neno lake. Mungu anawaongoza wale wanaohudumu neno lake na kulisimamia vizuri. Na tunapaswa kuhubiri kwa uaminifu. Waamini wote tumeitwa kuhubiri neno la Mungu. Waumini wote tumeitwa kuhubiri neno la Mungu kote kote. Tumeitwa kuhubiri neno la Mungu. Haya ndio tulizungumza katika kipindi kilichopita. Leo ninataka tuendelee na lile somo letu linaloitwa madhara ya kutokutii sauti ya Mungu. Madhara ya kutokutii sauti ya Mungu. Vipindi vilivyotangulia tulianza kumwangalia mtu mmoja anaitwa Sauli. Anaitwa Sauli, na tukaeleza utawala na uongozi katika historia katika Israeli vile ilivyokuwa hata mpaka ikafika Samueli kumweka mafuta Sauli kuwa kiongozi au mtawala wa Israeli. Na tuliona jinsi ambavyo Mungu alitaka kujilipizia kisasi kwa Waamaleki na jinsi ambavyo alimwagiza Sauli kwamba auwe, aangamize kila kitu, asiache hata jani juu ya jani, yani na nyasi zote ziishie. Si unajua mafahali wawili wakipigana zinaumia nyasi.
Nyasi huumia.
Kwa hiyo alitaka aangamize kila kitu kuanzia mfalme wao Agagi mpaka mtoto mchanga anayenyonya, na ng'ombe na kondoo na mbuzi, mpaka na mijusi yote iangamie. Wateketeze ule mji kwa moto. Alitaka kujilipizia kisasi. Lakini Sauli hakuitii sauti ya Mungu. Hakukubali kufanya kile ambacho Mungu alimwagiza. Na madhara yake, Biblia inasema Mungu alimuondolea ufalme. Mungu alimuondolea ufalme, na kwa sababu hakutubu na hakuwa tayari kurejea kubaki kwa Mungu, alijikuta anaangamia. Lakini Sauli alikuwa kaidi kweli kweli.
Unajua kuna shida kwamba watu wanafikiri wanaweza kushindana na Mungu. Mimi nimemjifunza Mungu sasa kwa miaka ambayo nimetembea na Mungu. Huwezi kuwa mkaidi mbele za Mungu na ukafanikiwa. Kama wanavyosema za mwizi ni 40, 40 yako lazima itafika tu. Lazima itafika.
Na neno mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi.
Ehe. Sauli alishindana na Mungu. Unajua baada ya Mungu kumkataa Sauli, alimwagiza Samueli aende kwenye nyumba ya Yese akamtie mafuta Daudi kuwa mfalme. Samueli alienda tena kwa hofu nyingi, akamwambia ikijulikana si wataniua. Akamwambia wewe nenda tu, waambie nimekuja tumfanyie Mungu, tumtolee Mungu dhabihu. Kwa alipofika akawatakasa wale watoto wa Eli na Eli mwenyewe wa Yese na Yese mwenyewe, akawaalika ibadani. Wakaendelea na ibada. Katikati ya ibada akaanza kuuliza watoto wa Yese. Watoto wa Yese akaletewa wa kwanza. Kila akisimama Mungu anamwambia huyu sie. Wa pili akisimama Mungu anamwambia hapana sie. Wa tatu akisimama Mungu mpaka Mungu ikabidi aanze kumfundisha Samueli. Akamwambia mimi siangalii kama wewe unavyoangalia. Siangalii sura, siangalii nguvu, siangalii urefu, ninaangalia moyo. Ikabidi aulize, jamani, watoto wote wako hapa? Akaambiwa da, yuko mmoja mdogo anachunga kondoo huko. Akaambia kamleteni, maana sitakaa mpaka aje. Sasa tayari Samueli ameshamiminia mafuta Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Lakini Sauli bado anaendelea na ukaidi wake. Ukisoma hii habari unaweza ukasikitika sana kwamba watu wanaweza kujaribu kushindana na Mungu. Kusudi la Mungu ni lazima litimie. Hata kama mimi leo sitasimama katika kusudi la Mungu, lakini lazima kusudi la Mungu litimie. Mimi nikikataa, nikikaidi kusudi la Mungu, Mungu atainua mtu mwingine na atamtumia kuhakikisha ya kwamba kile anachokusudia anakitimiza. Ukisema unaweza ukaona Mordekai akishindana na mjomba wake Esther. Mordekai anamwambia Esther, Esther, Wayahudi tumetangaziwa kifo. Makaratasi yameshasainiwa na mfalme ameshagonga muhuri wake ya kwamba Wayahudi wote waangamizwe. Sasa bwana, we si uko kwa mfalme, tunaomba uende, nenda ukatuombee msamaha. Akasema wewe, mimi mwenyewe sijaingia sasa huko ni mwezi. Mimi Malkia Esther sijaingia huko ni mwezi, sijawahi kuonana na mfalme. Ninaanzia wapi? Mordekai akamwambia, yaani wewe usijidhania kwamba utapona kwa sababu eti wewe uko kwenye nyumba ya mfalme. Kama Wayahudi wakiangamia na wewe utaangamia. Lakini nani ajuae kwamba umekuwepo mahali hapo kwa kusudi ya wewe kutuokoa katika hili janga? Lakini hata ukikataa, tunajua Mungu atatafuta ukombozi kwa njia nyingine, lakini wewe huta survive. Ninachotaka kusema ni hiki ya kwamba tunapaswa kulitii neno la Mungu, tunapaswa kulitumaini neno la Mungu, tunapaswa tulikubali neno la Mungu, tunapaswa tulipende neno la Mungu. Na Mungu ni final say. Ana tamko la mwisho. Kuto kuitii sauti ya Mungu ni kushindana na Mungu. Na ni nani aliwahi kushindana na Mungu akapona? Wakati mwingine shetani anawadanganya watu. Mtu anafanya uovu, mtu anafanya ukatili, mtu anafanya dhuluma, anafikiri yeye ndiye. Lakini yuko Mungu. Hatuwezi kushindana na Mungu. Kuna madhara makubwa ya kutokuitii sauti ya Mungu. Na mara nyingi tusipoitii sauti ya Mungu, wenye hasara ni sisi. Wenye hasara ni nani? Wenye hasara ni sisi. Ninakumbuka ilikuwa juzi, niko hapa redioni, ninakumbushwa habari ya Luku.
Nikasema hii luku inaweza ikawa imeisha. Haiwezekani. Nikaangalia simu yangu nikaona nilinunua umeme lini na tarehe, nikajua muda bado. Lakini nikasahau ya kwamba huo muda nilionunua umeme nilikuwa na wageni wengi sana ndani ya nyumba na matumizi yalikuwa makubwa. Kwa hiyo sikushughulika hata kwenda kuangalia umeme umebaki kiasi gani, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Imefika saa ile naenda kulala, umeme ukafanya pa, ukakatika. Ulipokatika sasa, unajua umeme ukikatika sasa hakuna jinsi, yani lazima uende kwa jirani ugonge, ununue luku uende kwa jirani ugonge ndio ukaingize. Ili ni gharimu. Hasara ya kutokumtii Mungu, hasara ni ya kwetu sisi. Sasa hayo ni mambo madogo madogo ambayo Mungu anaweza akakukumbusha au akakusemesha ukadharau. Sasa madhara yake pia ni madogo madogo. Lakini kuna mambo makubwa ambayo Mungu akikusemesha na usipotii, madhara yake pia ni makubwa. Kwa hiyo Sauli alipoteza kila kitu. Alipoteza ufalme, alipoteza maisha, alipoteza watoto, na hata mwisho yeye mwenyewe aliangamia kwa kutokuitii sauti ya Mungu. Daudi alipowekwa aliwekwa. Hata ingawa Sauli alimchelewesha, lakini at last alisimama kama mfalme, kama mfalme. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Nampenda sana Ayubu. Ayubu katika kitabu chake sura ya 22 anasema, nilikuwa nikisikia habari zako Mungu, lakini leo macho yangu yamekuona. Ninatubu, ninatubu, ninatubu. Maana alikuwa na hoja zake nyingi juu ya Mungu na wale marafiki zake ambao waliendelea kumpotosha, lakini Mungu alimwambia, haya, funga viuno vyako, nataka nikuulize maswali na unijibu. Swali moja ambalo silisahau alimuuliza, nilipokuwa nimeumba, nimetengeneza ile bahari, naye nikayaambia maji yake yasiasi, ulikuwa wapi? Nikaanza kufikiri juu ya bahari. Mara nyingi nikifika Tanga au Dar es Salaam huwa naenda baharini. Ukifika kule unashangaa jinsi ambavyo maji yanakuja mawimbi, lakini hayavuki. Hayavuki. Sasa nashangaa kwa nini? Kwa nini haya maji yasije kwa nguvu yatuzoe na sisi tulioko pembeni tunaangalia bahari? Kumbe yana amri. Mungu aliagiza yasiasi. Kwa hiyo Ayubu, Mungu alimhoji maswali na akakubali ya kwamba huwezi kushindana na Mungu. Unapoona unapita kipindi kigumu, unapita katika majaribu, unapita katika mambo magumu, kabla hujaweka kinywa chako kumlaumu Mungu, jikague wewe, kwa sababu huwezi kushindana na Mungu. Mungu siku zote ni mwenye haki. Kwa kile tunachopaswa ni kulitii neno la Mungu. Neno la Mungu linasema furahini kila siku, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Yaani huku kwa Mungu, kwenye neno la Mungu, hakuna nafasi ya kunungunika, hakuna nafasi ya kulaumu, hakuna nafasi ya kulaani. Unapitia jambo gani? Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Tunaona madhara ambayo yalimpata Sauli. Leo nilipokuwa nimekaa natafuta sasa niendelee na nini, ghafla nililetewa Yusufu. Lakini nilipokuwa namtafakari Yusufu, nikashikwa sana moyo wangu na mtu mwingine anaitwa Yona. Tutasoma Mathayo 2:13 mstari mpaka mstari wa 22, lakini baadaye tutahama kwa Yona, tutamwangalia Yona kwa kiasi fulani ili tuone madhara ya kutokumtii Mungu hasa kwa watumishi wa Mungu.
Mathayo 2:13
mpaka 22.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko kati hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Mstari wa 15, Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israel, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israel. Lakini aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, na akiisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareth, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo.
Umeenda mpaka 23. Well, ninachotaka tukiangalia hapa ni madhara gani yangetokea ikiwa Yusufu angekataa kutii ile sauti ya Mungu ambayo malaika alimwendea katika ndoto. Ni madhara gani ambayo yalitokea? Biblia inasema vile ambavyo Herode alikuwa anamuinda Yesu. Mamajusi waliona nyota ya Bwana Yesu. Waliona nyota ya yule mtoto wa Mariamu na Yusufu. Na wakagundua kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi, amezaliwa mfalme, amezaliwa mtawala. Na walipokosea njia wakajikuta wako kwa Herode, wanamuuliza, tumeona nyota, sisi ni wasoma nyota. Na wale watu inawezekana ilikuwa hakika, walikuwa wasomi kweli, wanajimu. Kile walichokuwa wakikisoma kilikuwa cha kweli. Herode alichostuka ni kwamba sasa mtawala mwingine amezaliwa, itakuweje? Kwa hiyo alichodhamiria ni kumwangamiza yule mtoto Yesu. Ashukuriwe Mungu aliyekuwa anamfuatilia mwanaye. Akatuma malaika akamwambia, nenda kwa Yusufu, mwambie aondoke akimbilie Misri kwa sababu Herode anataka kumwangamiza mtoto. Yusufu aliposikia aliondoka, sijui ni usiku huo huo au alingojea hata kukuche, si unajua ndoto zinatokeaga usiku. Kwa hiyo alichofanya yeye alikimbilia Misri, na yeye na Mariamu na Yesu wakawa salama. Lakini Biblia inasema Herode hakuacha kuwafuatilia. Alipoona wale wachungaji hawakurudi kutoa taarifa kwamba huyo mtoto yuko wapi, aende kumfuatilia, akaona njia iliyo rahisi ni kuua watoto wote wenye miaka 2 kwenda chini. Hakutaka kukosea, alitaka kujua kwamba wanaume wote wakiangamizwa, bila shaka hata Yesu atakuwa ameangamizwa. Na unaona sasa tunaona Raheli akililia watoto wake, na Biblia inasema hakutaka kufarijiwa. Sauti ilisikika huko Rama, Raheli akiwalilia watoto wake, na hakutaka kufarijiwa kwa sababu hawapo, kwa sababu hawapo. Kwa hiyo mara nyingi tunaposhindwa kuitii sauti ya Mungu, kutii neno la Mungu, ni maangamizi, ni mauti, ni shida, ni matatizo ambayo yanatufuatilia katika maisha yetu. Kwa nini? Mungu siku zote ni mwema, ni mwaminifu, ni wa huruma, anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo anapokuonya juu ya jambo, anajua huko mbele kuna shida gani.
Anapokuzuia jambo, anajua huko mbele kuna shida gani. Anajua kabisa ya kwamba mahali ambapo umekusudia kwenda umeandaliwa sumu. Kwa tayari ataanza kukusemesha. Kule Kongo, sio ni Kongo, sio ni Rwanda, huko wanapenda sana kuwekeana sumu. Hasa watumishi wakienda huko, wengi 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 wananyweshwa sumu. Sasa unasikia kabisa taa nyekundu imewaka moyoni, unasikia kabisa moyo unaugua, ni kama unazuiliwa usiende kule au unazuiliwa usile. Unajua watu wengi wanakamatwa kwenye chakula. Watu wengi hata wanapoombea chakula, yani hata hamaanishi kwamba anamuita Mungu aponye kile chakula kisiwe na madhara kwake. Yaani sasa baba bariki chakula, amen, anaanza kufukia. Na matokeo yake watu wengi wameangamia. Kwa hiyo kuna madhara makubwa. Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Mungu yupo kwa ajili ya kutuongoza. Mungu yupo kwa kuhakikisha ya kwamba tunapata yaliyo mema, the best, tunapata yaliyo mema katika maisha yetu. Lakini ni pale ambapo tutakubali kumtii, tutakubali kumsikiliza, tutakubali kuwa na shauku ya kuona kile ambacho Mungu anatuambia. Okay, ninataka tuanze kusoma habari za Yona. Yona alikuwa nabii wa ufalme wa Yeroboamu. Yona alikuwa nabii wa ufalme wa Yeroboamu. Hii iko katika Wafalme wa Pili, hatutasoma ila utasoma kwa wakati wako, naomba uandike. Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 23 mpaka wa 25. Yona aliitwa na Mungu kuonya, kwenda kuonya Ninawi kuhusu hukumu yake juu ya mji huo kwa ajili ya dhambi yake. Uovu wa Ninawi ulikuwa mkubwa sana, na Biblia inasema Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Ashuru, taifa lililokuwa ovu sana, katili na potofu. Ninawi ulikuwa mji mkuu wa Ashuru, taifa lililokuwa ovu sana, katili na potofu. Tunaweza tukaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa Mungu wa rehema. Pamoja na uovu wa watu wa Ninawi, pamoja na ukatili wa watu wa Ninawi, pamoja na upotofu wa watu wa Ninawi, lakini Mungu bado alikuwa anawahurumia. Sasa kwa sababu Mungu aliwahurumia na asingetaka kuwaangamiza, alimtuma Yona kwenda kuwaonya. Alimtuma Yona kwenda kuwaonya. Ukisoma katika Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17, tusome kidogo kidogo.
Yeah.
Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17. Yona mtu wa Mungu.
Yona sura ya kwanza
mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Basi mpaka hapo tunaona huyu Yona, Mungu anasema na yeye, na tumekwisha kuona kwa nini Mungu alimtuma Yona. Alikuwa anamtuma Yona aende Ninawi akapiga kelele juu ya ule mji. Uovu wao ulikuwa mkubwa sana. Uovu wao ulikuwa mkubwa sana. Lakini tunaona kwa nini Yona hakutaka kwenda Ninawi na akakimbilia Tarshishi, mji ambao ulikuwa mbali. Ukisoma unaweza kujua ya kwamba Israeli waliwachukia Waashuru na waliwaona kama tishio kubwa.
Unajua, nimesema ya kwamba Ninawi ulikuwa ni mji mkuu wa Ashuru, ulikuwa ni mji mkubwa. Lakini Waisraeli na wale Waashuru waliokuwa wanakaa Ninawi, Waisraeli waliwachukia sana, waliwachukia sana Waashuru. Na tunaweza kuona ya kwamba Mungu ni Mungu wa watu wote. Hata wakiwa waovu, wakiwa wema, ujue kwamba Mungu anawapenda wote. Hata ungekuwa na adui yako ukamwona ni mbaya sana, lakini bado Mungu anampenda. Na unaona ya kwamba kwa sababu ya ile chuki, Yona alikimbia wito wa Mungu, akakataa kupeleka ujumbe wa Mungu kwa Ninawi, akaogopa kwamba wasije wakatubu wakaepushwa na hukumu ya Mungu. Unaona? Yaani hiyo tu kwamba nikienda kuwahubiria watatubu, kwa hiyo hukumu haitawapata. Kwa nini Yona alikuwa anawaza hivyo na kufikiri hivyo? Ni kwa sababu aliwachukia na alitaka wapatwe na mabaya. Unaweza ukawa unamwombea adui yako apatwe na mabaya, lakini bado Mungu anampenda huyo adui yako. Huyo ambaye unamtakia mabaya kila siku, unatamani hata asinge kuwepo duniani, lakini muumbaji wake anampenda, anamtamani na anatamani atubu na arejee. Hiki ndio kitu mimi ninajifunza kuhusu Yona. Unapoangalia katika Yona 4 mstari wa kwanza na wa pili, utagundua kwamba Yona hakutaka Mungu awe na huruma kwa taifa lolote lile isipokuwa Israeli, na hasa sio Ashuru. Yona alikuwa amesahau kwamba kusudi la mwisho la Mungu kwa Israeli ni kwamba wawe baraka kwa wa mataifa na kuwasaidia kuwaleta katika kumjua Mungu. Hilo ninataka niongee kwa msisitizo, kwa sababu watu wengi hawajui ya kwamba kusudi la Mungu kuniokoa mimi na wewe ni ili tuwe baraka kwa wale watu wasiomjua Mungu, tuwe baraka. Na kama tumeitwa kuwa baraka, hakuna jinsi tunatakiwa kusimama kuwahukumu watu. Tumwache Mungu mwenyewe ahukumu hao waovu, hao wanaokutendea maovu, kwa sababu Biblia inasema kisasi ni juu ya Mungu. Lakini wewe Mungu, mwambie tu Mungu, naomba ushughulike nao. Wewe ni mwingi wa rehema, unao uwezo wa kuwabadilisha, unao uwezo wa kuwafanya watubu, ninaomba simama juu yao. Na tukumbuke ya kwamba katika vita vya rohoni, mbaya wetu ni shetani, na wala hatuna mbaya, hatuna adui. Adui yetu ni mmoja, shetani. Lakini anapoacha milango wazi akavamiwa, shetani anamtumia kukupiganisha naye. Sasa mwenye hekima na wewe mtu wa Mungu unatakiwa umwambie shetani, huniwezi. Hata sasa najua unamtumia ndugu yangu, lakini umeshindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yona hakujua ya kwamba kusudi la mwisho la Mungu kwa Israeli ni kwamba wawe baraka kwa wa mataifa na kuwasaidia kuwaleta katika kumjua Mungu. Iko katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa tatu, Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu na Isaya 49 mstari wa 3. Kristo alitaka kanisa kutimiza kazi kubwa zaidi ya kimishonari kuliko hata ile ya Yona, kwenda katika ulimwengu wote na Injili. Sisi ni uzao wa Ibrahim wa imani. Kama Mungu alimkusudia Ibrahim awe baraka kwa mataifa, Mungu anapoliangalia kanisa leo, anapoangalia wewe na mimi tuliookoka, alitukusudia kwa kazi kubwa zaidi ya kimishonari kuliko hata ile ya Yona. Unajua Yona alitumwa katika kale kamji kamoja tu, Kaninawi.
Kaninawi.
Sisi leo tumeitwa kuendea ulimwengu mzima. Sawa sawa na Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20. Ni mistari ambayo kila wakati ninaitaja kwa sababu mimi ni mmisheni. Tumeitwa kwenda ulimwenguni pote kuhubiri Injili. Na Matendo 1:8. Hata Hivyo kama vile Yona, makanisa mengi wanavutiwa kidogo sana na kazi ya kimishonari. Wana mipango kidogo au haipo kabisa kwa habari ya umishonari. Wanajali tu na kujenga falme zao wenyewe nyumbani mwao, yani kwenye dini zao. Ukiangalia sehemu kubwa ya dini au makanisa, wengi hawana mipango ya kimisheni. Wamesahau agizo kuu, wamesahau wito mkuu wa Bwana Yesu wa kututuma kila aliyeokoka tuufikie ulimwengu kwa habari ya Injili. Kwa hiyo tumebaki tunajenga dini badala ya kujenga ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie. Yona alipoitwa mara ya pili katika kitabu chake cha 3 sura ya kuanzia mstari wa kwanza, Yona aliitika, na alipohubiri Ninawi walitubu kwa kufunga na kuvaa magunia. Hebu tusome. Tusome Yona sura ya 3 tuanzie mstari wa kwanza pale.
Yona 3 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu wala nyama wala makundi wala mnyama wala makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji.
wala mnyama
Bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Yona akahubiri siku ya kwanza, akawaambia baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Na Mungu alikusudia kuiangamiza Ninawi kweli kweli. Lakini kabla ya kuiangamiza aliwapa nafasi ya mwisho, kwamba wakaambiwa wazi ya kwamba kusudi la Mungu kwa sababu ya uovu anakwenda kuiangamiza Ninawi. Wale watu wa Ninawi waliposikia habari hizi mbaya, Biblia inasema walitubu. Walitubu kuanzia mfalme mpaka na panya aliyeko ndani ya nyumba ya mtu. Wakavaa magunia, wakajipaka majivu. Hivi ndivyo watu wa zamani walivyokuwa wanaomboleza mbele za Mungu. Akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Na mfalme akapiga mbiu ya mfungo wa siku 3 kuanzia mwanadamu mpaka mnyama. Na anaagiza mpaka mnyama afunikwe gunia. Imagine huyu Mungu. Kama Mungu wa rehema na huruma, ilikuwa ni lazima asikie kilio cha hawa watu. Ilikuwa ni lazima asikie kilio cha hawa watu. Mungu akawarehemu, Mungu akawahurumia, Mungu akawasamehe, Mungu akaghairi ile adhabu yake. Lakini hebu tugeuke kwa mhubiri Yona na mtumishi wa Mungu Yona na nabii Yona. Yona alikasirika, hakutaka Mungu, alitaka Mungu awaadhibu. Hakutaka Mungu awahurumie hawa maadui wa Israeli. Hakutaka. Ninataka tuangalie kwa kina kitu gani kilimfanya Yona akasirike.
Tatizo la msingi la Yona ni kwamba hakuwa amejitoa kwanza kabisa kwa mapenzi ya Mungu. Alijali zaidi usalama wa kimwili wa Israeli. Leo hii watu wanaweza kujitoa kwa ajili ya mafanikio ya kanisa, na hata hivyo bado wasiwe wamejitoa kwa dhati katika mapenzi ya Mungu, katika makusudi ya Mungu, na kufanya huduma kwa viwango vyake vya utakatifu kama vinavyofunuliwa katika Biblia. Hili ni tatizo la watumishi wengi, ni tatizo la wahubiri wengi, ni tatizo lililoko katika kizazi hiki. Tunapomwangalia Yona, inabidi turudi tujiangalie sisi. Je, ni kweli tunamtumikia Mungu katika kusudi lake na tumejitoa katika mapenzi yake, au tunatumika kwa ajili ya mafanikio yetu? Yona ametii, ameenda amehubiri, lakini bado anataka watu waangamizwe. Anaona watu wako katika magunia na wamefunga siku tatu mpaka ng'ombe haelewi, analia tu hakuna cha majani. Lakini ndani ya moyo wake hakuwa na kusudi la Mungu, hakuwa anatumika katika mapenzi ya Mungu. Alitamani tu lile taifa liangamizwe, liangamizwe, liangamizwe. Mungu atusaidie. Kumtii Mungu ni kufanya mapenzi yake. Sio kufanya kwa manufaa yetu, sio kufanya kwa mafanikio yetu, sio kufanya kwa kujifurahisha kwetu, sio kufanya kwa kutafuta vyeo, lakini ni kufanya mapenzi yake. Mungu anaponituma kwa mtu, mapenzi ya Mungu ni nini? Tunachotakiwa sisi ni kulisema neno la Mungu kwa uhakika. Kinachobaki anayofanya ni Mungu, sio sisi. Mungu atusaidie. Tunapozungumza juu ya kumtii Mungu, lazima tuangalie kuyatii mapenzi yake. Mpendwa msikilizaji, naona muda umekimbia. Hebu tuzungumze kidogo. Hebu andika meseji yako, hebu piga simu. Eleza ni nini kinachosumbua leo watu hawataki kulitii neno la Mungu na kulipa kipaumbele.